Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Tumeshirikiana na mkuu wa mkoa na ofisi yake ya rasi na wenzangu wengine wadau mbalimbali. Ofisi hii mnaona hatukujenga sisi, ni nyinyi watu wa Katavi mmeamua jengo hili, mmeona umuhimu, mmetupatia jengo hili linatumika. Sisi tulikuwa mbali, sasa na sisi tuko hapa hapa ili kusaidia ardhi zenu za wilaya mbalimbali zilizopo Katavi na nchi nzima ziweze kupangwa, kupimwa na kumilikishwa kwa wakati. Maafisa ardhi hapa mliopo mtaniwia radhi, tumekata ule mrija wenu, haupo tena. Mrija haupo. Ule mrija mliokuwa mnawadanganya wakurugenzi eti tunaenda Tabora kufata hiki, kufata hiki, hakuna cha kufata. Kwa sasa tuko hapa. Wewe afisa ardhi wa manispaa ya Mpanda unafuata Tabora kitu gani? Kwa hiyo wakurugenzi mlikuwa mnatumia zaidi ya shilingi milioni 200 kwa mwaka kutuma watu wenu kule Tabora. Sasa hizo hazitatumika, tumesave. Kwa sababu kila kitu kitafanyika hapa. Ardhi ina wenyewe huko kwenye wilaya mlikopelekwa kutumikia. Ina wenyewe. Ardhi ya Mpanda ina wenyewe, wana Mpanda. Nyinyi wasimamieni, muamilikishe ardhi zao, sio kuwapora. Sasa hii naisema kwa sababu nina mifano ya baadhi ya viongozi wa wilaya na mikoa ambao hawana kazi nyingine isipokuwa ni kupora na kuuzauza ardhi za watu. Hii tabia ni mbaya. Naisema hapa waziwazi, iko siku nitakwenda hewani kuwataja kwa majina. Haitoshi Mheshimiwa Rais anafika, halafu mkuu wa wilaya mmoja anatiliwa mashaka, mkurugenzi mmoja anatiliwa mashaka, mkuu wa mkoa mmoja anatiliwa mashaka kwenye ardhi. Wewe umepelekwa pale kwenda kuwa dalali wa ardhi. Na msishindane kumaliza ardhi za watu kuziuza wakati mkiwa madarakani. Mmezikuta, wacha zimilikishwe taratibu, mtaondoka mziache, watakao kuja watamilikisha.